Naam, kama unavyofahamu unapokuwa katika mahusiano inahitajika kila upande uweze kumsikiliza mwenzake, haijalishi una mawazo gani, lakini ni jambo la msingi la kuweza kumsikiliza mwenzako, na pia jambo la muhimu zaidi ni kutokwenda kinyume na kile ambacho kila mmoja anahitaji, kwa sababu mnapokuwa katika mahusiano mnakuwa mnahitaji muweze kusikilizana. Kwa haraka haraka au kwa nini imeanza hivyo ni kwamba kuna habari ambayo imeweza kutufikia, siri ambazo Nandy anazifanya kupitia mahusiano yake, lakini Billnass ameweza kukasirishwa na hayo au hizo tabia ambazo Nandy anazifanya, na huenda ndio sababu ambazo ziweza kumfanya Nandy aweze kufika mbali katika sanaa yake ya kimuziki inavyosemekana, kwa sababu kuna watu ambao wapo karibu yake ambao wanatusanua ya kwamba Nandy kuna tabia ambazo anazifanya ambazo zimeweza kumfanya kufika pale alipo, na baadhi ya watu au kuna kitu ambacho kiliweza kutrend au baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutrend baada ya Gigy Money kuweza kumzungumzia Nandy kwamba ni mtu ambaye anatumia ushirikina na pia anatembea na mabwana tofauti tofauti mradi tu aweze kufika anapohitaji kufika. Lakini huenda Billnass hakuwa anafahamu, na ndio maana waliingia katika mahusiano, na pia inavyosemekana Gigy Money ndio aliweza kuwakutanisha Billnass pamoja na Nandy ili waendelee kuwa na mahusiano baada ya ile chupi au baada ya kuposti ile video Billnass akiwa na Nandy katika swala la kwichikwichi na pia akionesha chupi. Kwa hiyo ile video iliweza kuonesha kwamba Nandy aliweza kumchukia Billnass, lakini baadaye Gigy Money inavyodai kwamba yeye ndiye aliweza kuwakutanisha na akaweza kusambaratisha yale matukio ambayo yaliweza kutokea na pia wakaingia katika mahusiano. Lakini inavyosemekana kwa ndani kwamba Nandy hakuweza kuacha mchezo wake wa kutembea na mabwana tofauti tofauti, na pia inavyoonyesha kwamba au inavyosemekana kwa baadhi ya watu ambao wanazungumza ambao wapo karibu na Nandy, wanadai kwamba Nandy ni mtu ambaye anaweza kutembea na watu ambao wana body, afu pia na watu anaweza kutembea na walinzi wake kutokana na jinsi ambavyo anapenda sana kwichikwichi, na pia ni mtu ambaye anagawa sana kitumbua. Na kwa watu mbalimbali ambao wapo karibu yake wanazungumza kwamba Nandy ni mtu ambaye anagawa sana au anapenda sana kwichikwichi, kwa hiyo anatumia kitumbua chake kuweza kugawa ili aweze kufika mbali sana kimziki. Na pia tuweze kufahamu kwamba msanii Nandy ni msanii mmoja wa kike ambaye kwa sasa anafanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo anatangaza bendera ya Tanzania. Na ukiangalia kwa upande wa wanawake, Nandy ni mmoja wapo ya wasanii wa kike ambaye kwa sasa anafanya vizuri, tukimtoa kwanza Zuchu, lakini Nandy ni mtu ambaye kwa sasa anafanya vizuri. Kikubwa ambacho nimeweza kusogezea hapa, nimeweza kusogezea sababu ambayo imeweza kupelekea Billnass na Nandy kuweza kuachana. Kuna sababu ambazo zimepelekea Nandy na Billnass kuweza kuachana, lakini hizi ni habari ambazo mmoja wa mtu ambaye yupo karibu na Nandy ameweza kukusanua na kudai kwa nini Nandy kwa sasa na Billnass hawapo pamoja. Lakini kikubwa zaidi, Billnass ni mtu ambaye hajazungumza, lakini mtu ambaye yupo karibu yake ameweza kuzungumza na kudai kwamba Billnass ameamua kuachana na Nandy kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. Zipo sababu mbalimbali ambazo zimepelekea Billnass kuweza kutoka katika mahusiano na Nandy kutokana na kile ambacho anakifanya. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kumfanya Billnass kuweza kutoka katika mahusiano na Nandy ni kutokana na vile ambavyo anagawa kitumbua chake kwa walinzi wake na pia kwa watu ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo kupitia kile Billnass hakufurahishwa na hicho kitu, na pia tunafahamu kwamba unapokuwa katika mahusiano kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanahitaji au wanakuwa wanapenda sana kwichikwichi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hata kama unapenda kwichikwichi, basi ni vyema zaidi kukwichikwichi na mtu wako, lakini sio kukwichikwichi na kila mtu, unagawa kitumbua kwa kila mtu yeyote ambaye unaona ni sahihi kwako. Lakini pia kitu cha pili ambacho kimeweza kumfanya Billnass anapodai huyo mtu kuachana na Nandy ni kwamba Nandy yuko tayari kuweza kumpa mtu kitumbua chake ili mradi tu aweze kufika pale anapotaka kufika. Inavyosemekana kwamba Papa huyu hapa aliyeimba naye aliweza kumpa kitumbua Fally Papa huyu jamaa alivyokuja kuweza kuimba nyimbo ya Nandy pamoja na yeye, inasemekana kipindi alivyokuwa nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa anaishi kwake kwa Nandy, inasemekana kwamba Nandy alikuwa anaingia katika chumba cha Papa na Papa anakula kidogo kidogo kile kitumbua na anampa maono makali Nandy. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea Nandy au imeweza kupelekea Billnass kuweza kukasirishwa na hiyo sababu. Na pia sababu nyingine ambayo imepelekea Billnass kuweza kukasirika zaidi ni pale inavyosemekana kwamba wasanii wengi wa kiume wanakula kidogo kidogo kitumbua cha Nandy. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kubwa ambazo zimeweza kupelekea Billnass kuweza kutoka katika mahusiano na Nandy. Na pia inavyosemekana kwamba Nandy ni mtu ambaye anapenda sana kwichikwichi. Kwa hiyo akiwashwa tu kidogo lazima mtu ambaye yupo karibu yake lazima ampe kitumbua. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea au ndio sababu kubwa ambavyo inasemekana kwamba Nandy ndio imesababisha kuweza kupelekea Billnass na Nandy kuweza kuachana. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kubwa ambazo zina trend zaidi ambazo mtu wa karibu wa Nandy ameweza kuzungumza, na pia mtu wa karibu wa Billnass ameweza kukanusha na kudai kwamba hizo ndizo sababu kubwa ambazo zimepelekea Billnass kuweza kujiondoa katika mahusiano na Nandy kutokana na kile ambacho yeye anakifanya, na pia hajapendezwa na kile ambacho Nandy anakifanya kutokana na vile ambavyo anamdhalilisha, kwa sababu baadhi ya watu au watu kila mtu au kila Mtanzania anafahamu kwamba Nandy na Billnass wapo katika mahusiano au walikuwa katika mahusiano, lakini anashangaa kuona Nandy anagawa kitumbua kwa watu ambao hawapo katika mahusiano. Na pia inavyosemekana kwamba Nandy pia yupo tayari kugawa kitumbua ili mradi tu aweze kufanya kitu chochote, hususan katika swala linapokuja swala la masuala ya mziki au swala la masuala ya pesa. Na Gigy Money kama nakumbuka alishawahi kuzungumza hicho kitu na kudai kwamba Nandy alishakutembea na rafiki yake au rafiki yake na bosi wake kwa sababu ya kile ambacho tunakiita pesa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo Billnass ameweza kuachana na Nandy, na ndio maana nimeweza kukusanua. Lakini kumbusha kwamba kama unahitaji kuweza kupata habari mbalimbali ambazo zina trend zaidi, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel yetu ili wa kwanza kuweza kutazama habari mbalimbali ambazo zinapostiwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Tupo kwa ajili yako kuweza kukuhabarisha habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinatufikia na tunakusanua kwa haraka zaidi ili uweze kufahamu mapema zaidi. Lengo la channel yetu ni kuweza kukufikishia habari kwa haraka zaidi ambazo zina trend zaidi, hususan za mastaa mbalimbali ambao wanakuwa ni maarufu zaidi hapa Tanzania. Asante.